Mimi naongeaga marefa. Nilisikiaga ndugu yangu mmoja Lina anasema, analalamika, anasema watu wana comment kwa ajili gani na wataki wachambuzi, unaona? Sisi kama ilikuwa mnamhoji nyie. Unaelewa? Anasema na comment, watu wana comment mimi kwa ajili gani? Yaani na wataki wachambuzi na marefali. Umeelewa vizuri?
Kwamba wakaolewe.
Ehe, akaolewe. Ukienda ukisema ni yule Lina akaolewe, ndo kazi yake, si mwanamke. Ukisema akaolewe, hata wao ndo kesho wanataka kumzika, hakuna maiti iliyotupwa hadharani. Umeelewa? Mimi nasema hivi, huyu Lina msimtishe kwa kuwa mtoto wa kike, msicomment comment kwa kumtisha Lina kwa kuwa mwana mtoto wa kike. Umeelewa vizuri? Kwa kumtisha tu kusema kucomment, yani watu aende akaolewe kesho Kwa sababu anasema ukweli.
Ukweli.
Niliwahi kumwambia ni Mashushu. Hakuna kitu kinauma kama kuongea ukweli kwa Mtanzania, kumwambia ukweli mtu. Tanzania ukitaka umkoroge mtu mpaka ndonya, yani mwambie ukweli. Ukikoroganya hivyo tu basi wewe mwambie ukweli. Ukimwambia ukweli, mimi nakwambia wewe, hata watu usiku watakujia. Hata maaskari usiku watakujia. Yani unavyoongeaga ukweli, watu wanachunguza vile vitu wanaenda kuvifanyia kazi. Wanachunguza vile, tunaona huyu ataharibu nchi. Ataharibu jambo fulani huyu. Huyu ataharibu kitu fulani. Twende, wanakufuata, wanakufuata usiku, unakuja gari isiyojulikana, namba plate number hakuna, hakuna kupita kwa mjumbe wa nani, kwenye gari, kwenye buti, safari unafunga kitambaa, hujulikani unaenda wapi. Unaenda kukongotwa huko, ukirudi Mungu mjomba wako. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ya kuongea nini? Ukweli. Sasa ukweli Lina alichokiongea na mimi kwa sababu ndio nilikuwa napita mule mule. Yeye naona kama kaja kujazia nyama. Sasa kama kaja kujazia nyama, aendelee kuongea. Mimi nimesema Akae asitoke katika verse yake.
kwenye mstari.
Akitoka kwanza ukiwa unaingia unatoka unaonekana wewe. Wewe unakoroga ndoyo ndio mbabaishaji. Kuwa hivi, mimi nimekuambia marefari wa Tanzania ni marefa ambalo wanapokea rushwa. Na Tanzania kwa ajili marefari wa kuitwa ufukoni watafanya mpango hapa mpaka akachezesha sehemu fulani watu wajeombue. Unaona mbona wameenda safari hii? Wanafanya mpango kata Ndagije na yule nani yule Kayoko. Ehe, wanaenda kuchezesha sijui kombe la dunia sijui nini ya kufuzu nini sijui kitu gani. Umeelewa vizuri? Kwa habari hizo zipata hizo. Wanaenda huko kuchezesha sijui kitu gani. Sasa wamefanya mpango Karia kwa sababu mipango yake yani anataka ajilishe yeye kusema yeye yupo kwenye ukweli na uwazi, lakini ukweli hakuna. Marefali wanachukua rushwa. Wachambuzi hakuna wachambuzi Tanzania, ni wachafuzi. Marefali wanachukua pesa Tanzania kwa sababu gani? Yaani wanachukua hela kwa sababu ipi? Sio kwamba hawajui hiki kitu. Hela haitoshi mtu. Hela haitoshi mtu. Hata wewe Mashushu hapa upewe milioni 50 hapa. Hapa upewe milioni 50 hapa. Utakata tokea mtu atakwambia milioni 50 mbona ndogo? Umeelewa? Utaanza kuharibu haribu vipindi bila sababu yoyote kwa kupokea rushwa tu. Umeelewa? Uchukue habari za zamana, unachukua habari za kipumbavu ndio unaweka humu, unatuma watu wapate. Kwa sababu unamharibia nani? Mwenyewe. Sawa? Sasa mimi ninachokiongea kitu kimoja, sio hela ndogo, hela itoshi. Hata uboreshewe vipi, hela itoshi. Rushwa ipo tu. Umeelewa vizuri? Tamaa ya mwanadamu ipo tu. Yaani kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa.
Kinachosababisha ni nini sasa?
Kinachosababisha tamaa. Kinachosababisha Tamaa na kuto
tamaa. wote, lakini kuna marefa wengine pengine wako vizuri ambaye pengine unaweza kusema bana kuna marefa kidogo labda akipewa pesa wanaweza ka expect.
Yaani nisikilize vizuri. Hakuna refa Tanzania hapa anaweza kakataa hela. Mimi nakwambia, chukua maneno yangu haya. Hakuna refa Tanzania anaweza kakataa hela za kuongwa nje. Hayupo refa huyo.
Yanga hamjawahi kutoa pesa.
Mimi nakwambia vipi? Sijui uko wani huko nyuma huko. Sababu kipindi hicho Simba ilikuwa anatembea na TV. Umeelewa vizuri eh? Ule mpira nao ulikuwa kwa kiuni vile vile. Sijui unaelewa vizuri? Miaka hiyo nyuma huko ulikuwa naye mpira wa kiuni vile vile. Na ndio maana tukufika mbali. Mpira wa kiuni. Ujue mimi siangalii Yanga wala Simba hapa. Unanielewa vizuri eh? Hata huko nyuma huko. Umeelewa vizuri? Na ndio maana kwamba Muhindi sio mtu wa mpira. Nisikilize vizuri, mimi nakwambia hivi. Muhindi sio mtu wa mpira. Kama ukitaka kuhakikisha Muhindi sio mtu wa mpira, angalia sisi kipindi cha Manji tumeenda wapi? Tumeenda wapi? Katuachaje pale? Katuacha hali ngumu na bakuli kasababisha yeye. Manji wachezaji wanataka kuondoka, yeye kwake kalala. Ndege nataka kuondoka kesho kutwa ili watu wakabooking sijui nini, ukienda kwake iko, ukienda hapo unamkuta nani? Mwanamke. Unaulizwa iko baba kalala. Hawezi amka. Hawezi amka. Sema kwenda iko kuja baadaye. Hali kuja baadaye. Sasa wewe kuja baadaye vipi? Umeelewa vizuri eh?
Tumefanywa nini? Mimi shabiki mmoja wa Yanga hapa, mimi nataka niambie alichotufanyia huyo Muhindi sisi nini? Cha kuweka kumbukumbu. Mimi nataka niambie kama vikombe vipo tu. Wamebeba vikombe wazee wetu wanavaa saluni. Wamebeba vikombe vya ligi kuu Yanga Afrika, sio jambo jipya. Jambo jipya hapa Champion League. Jambo jipya hapa nani shirikisho. Ndio mambo mapya hapa. Hapa vikombe hii kwanza alichofanya engineer karudisha kwanza hadhi ya Yanga kubeba vile vikombe. Mtu anielewe vizuri.
Kufika finali.
Sasa mtu anielewe vizuri, sio kusema kwamba mzee wa Kilinge anaongea na dharau vikombe hata alivyo, sijadharau. Yaani alichofanya kwanza engineer kurudisha hadhi ya Yanga Afrika iliyopotea. Ndio maana akarudisha vile vikombe vya ndani, hadhi yake. Alafu yeye anaipambania wapi sasa hivi? Hata huku ndani anapambania, lakini ana maintain nje.